Karibu kwenye Bongo5 makala Mbosso na Vyuma Kukaza WCB. Ukiachia mbali uzinduzi wa album ya A Boy From Tandale, kitu kingine kikubwa ambacho kilikuwa kinasubiriwa kutoka kwa Diamond Platnumz kwa mwaka huu ni utambulisho wa msanii Mbosso ambaye kwa kipindi kirefu alikuwa akielezwa kuwa yupo chini ya usimamizi wa WCB. Sekunde zikapukutika, dakika zikayoyoma, siku zikasonga na hatimaye siku ya Januari 28 mwaka huu 2018, lebo ya WCB inayomilikiwa na Diamond Platnumz ilitangaza rasmi kuwa Mbosso ni msanii wao. Ni kabla hata ya album ya A Boy From Tandale haijaingia sokoni. WCB wakaongeza idadi ya wasanii ndani ya lebo yao na kufika 7 mara baada ya hapo awali kuwasaini wasanii kama Harmonize, Rayvanny, Queen Darleen, Rich Mavoko na Lava Lava. Hatua hii ni kitu ambacho kiliweka alama nyingine kubwa katika maisha ya muziki ya Mbosso katika maeneo makuu mawili. Mosi, kutoka Yamoto Band hadi WCB. Utakumbuka Mbosso ni miongoni mwa wasanii waliokuwa akiunda kundi la Yamoto akishirikiana na akina Aslay, Beka Flavour, Enoch Bella. Baada ya kundi hilo kuvunjika, kila mmoja alianza kufanya kazi peke yake. Katika wasanii wale wanne, Mbosso pekee ndiye alionekana kupata shavu zaidi kwa upande wa usimamizi, kwani WCB ni lebo kubwa ambayo wasanii wengine wangetamani kuwepo hapo. Sababu ya pili ni kutoka Maromboso hadi Mbosso. Alipokuwa Yamoto Band alikuwa akifahamika kama Maromboso, ila alikubali kuwa chini ya lebo ya WCB, alibadili jina na kuwa Malomboso. Mbosso anaweza kuja kusahau idadi ya nyimbo alizonazo, anaweza kusahau hata baadhi ya mashairi ya nyimbo zake, ila hawezi kusahau kutoka Yamoto Band hadi WCB na kitendo cha kubadili jina la kabla ya vyuma kukaza. Miezi kadhaa iliyopita kulikuwa na maneno ya msimu hayo, vyuma vimekaza, yakimaanisha kukosekana kwa fedha mifukoni mwa watu au watu kupitia hali ngumu kimaisha. Hata hivyo, Rais John Magufuli alikemea kuenezwa kwa mtazamo huo na kueleza uchumi wa nchi bado upo katika hali nzuri. Tuachane na hayo. Septemba 3 mwaka 2017, kupitia mtandao huu niliandika makala yenye kichwa kupitia Zilipendwa huenda Diamond kamalizana na Lava Lava Queen Darleen. Nilieleza jinsi kila msanii wa WCB anavyopata fursa au halisi wa kufanya kolabo na Diamond. Utakumbuka Harmonize baada ya kusaini WCB, wimbo wake wa pili kutoka bado alimshirikisha Diamond baada ya kutoka na ngoma ya Aiyola. Baada ya Harmonize, msanii mwingine kusainiwa lebo hiyo alikuwa ni Rayvanny ambaye ngoma yake ya kwanza kutoka ilikwenda kwa jina la Kwetu. Baada ya Kwetu, ngoma iliyofuatia ilikuwa kwa jina na Tafuta Kiki, kisha kufuatia kolabo na Diamond Platnumz ifahamikanayo kama Salome. Hata Rich Mavoko aliposign WCB akiwa kama msanii wa tatu, ngoma ya pili kutoa ni Kokoro, alimshirikisha Diamond. Hivyo utaona kila anayesign alikuwa na bahati katika kolabo na Diamond. Kama ni vyuma kukaza, basi vilipata grease kwa wakati huo. Vyuma kukaza. Hata hivyo hali ikawa tofauti kidogo kwa Lava Lava na Queen Darleen waliofuata baada ya hapo. Kupitia ngoma ya Zilipendwa iliyowakutanisha wasanii wote wa WCB akiwemo Mbosso ambaye alikuwa bado hajatambulishwa rasmi, ni wazi ilikuja kuondoa uwezekano wa wasanii hao kuja kufanya kazi na Diamond. Ndicho nachokiona kwa Mbosso kwa sasa. Huenda safari yake ikawa ngumu, vyuma kukaza. Ngoma ya kwanza kutoa Atakubali ambayo ilitoka usiku wa Januari 28 mwaka 2018 mara baada ya kusign WCB. Baada ya hapo alifanya media tour ya kibabe zaidi mikoani, nafikiri kuliko wasanii wote wa mwanzoni wa WCB. Hii ni kutokana na kile kilichotokea, nitaelezea hapo mbele. Februari 9 mwaka 2018 Mbosso alitoa ngoma ya pili Nimekuzoea, kisha kufuatia ngoma nyingine kama Picha Yake na Alele. Hadi hapo Mbosso alipofikia, ingekuwa kipindi cha kina Harmonize, Rayvanny na Rich Mavoko, tungekuwa tumesikiliza kolabo yake na Diamond Platnumz. Baada ya Mbosso kutoa ngoma Watakubali, alifanya media tour ya nguvu mikoani. Hii ni baada ya baadhi ya vyombo vya habari hapa Dar es Salaam kuacha kucheza kazi za Diamond Platnumz na wasanii wote walio chini ya lebo ya WCB. Msanii anategemea media kama sehemu ambaye itamsaidia kufikisha bidhaa yake kwa wanunuzi ambao ni mashabiki wake. Hivyo Mbosso alijaribu kufikia media nyingi za mikoani ili kuweza kuwafikia mashabiki wake, kitu ambacho amefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Vyuma vimepata grisi. Kipindi cha Mbosso anafanya media tour mikoani, bosi wake Diamond Platnumz alitangaza kufungua media yake Wasafi TV na Wasafi Radio. Hazikupita siku nyingi, Wasafi TV ikaanza kurusha matangazo. Sasa ngoma za Mbosso zinachezwa Wasafi TV. Tunaweza kusema inapunguza kwa kiasi fulani tatizo kile kilichotokea mwanzoni. Ninaposema vyuma vimepata grisi kwa upande wa Mbosso, ni kweli vimepata grisi. Miezi miwili iliyopita, yaani Machi 5 mwaka 2018, Diamond Platnumz aliachia kipande cha wimbo Mtandaoni ambao alimshirikisha Mbosso. Bado haijajulikana ni lini hasa ngoma hiyo itatoka rasmi. Ngoma hiyo kutoka kutamfanya Mbosso kuwa sawa na akina Harmonize, Rayvanny na Rich Mavoko kama ilivyoelezwa hapo mwanzoni, ingawa hadi sasa inaonekana kuchelewa kulinganisha na hao watatu. Asante kwa kusikiliza Bongo5 Makala. Mimi naitwa Lati Laty. Lakini pia asante kwa mwandaaji wa makala hii Peter Akaro.